Tumekuja kwa sababu tunawapenda, tumewaletea habari na tunajua haujachoka kuisikia. Hii ni habari njema, habari ya upendo wa Mungu, habari ya Mungu kukuwaza na mawazo ambao hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwaza na mawazo hayo. Leo nataka nikukumbushe ya kwamba wewe uliyepotea, wewe uliyelelewa katika kanisa na ukaziacha njia za Mungu, ya kwamba Mungu anakupenda. Maandiko yanaelezea mifano tatu katika kitabu cha Luka 15. Mfano wa kwanza ni wa mchungaji aliyekuwa na kondoo 100 na kondoo mmoja akapotea. Yule mchungaji aliwacha wale kondoo 99 kwenda kutafuta yule kondoo mmoja aliyepotea. Kwa hivyo asubuhi ya leo, kama ulikuwa unamjua Mungu, ulikuwa unamtumikia Mungu, lakini kwa njia moja au nyingine ukaziacha njia za Mungu, nimekuja kukuambia kwamba Mungu anakutafuta. Mungu anakutafuta kama vile yule mchungaji anavyoacha wale kondoo 99 na kwenda kumtafuta kondoo mmoja aliyepotea. Huenda unasema nilitenda dhambi mingi sana. Huenda unasema hii dhambi hata sidhani ninaweza samehewa. Lakini kusema kweli ni ya kwamba Mungu kwa upendo wake anakutafuta. Anataka ukarudi katika malisho yake. Maana maandiko yanasema katika Zaburi ya kwamba Mungu ndiye, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hivyo ni maongo ya shetani ya kwamba Mungu haezi kusamehea. Nimekuja kukuambia kwamba Mungu ndiye mchungaji mwema na anakutafuta ili ukapata kurejea. Kuna mfano mwingine unaoelezewa katika kitabu cha Luka 15 ya mwanamke aliyekuwa na sarafu za fedha 10 na akapoteza sarafu moja ya fedha. Na alipopoteza ile sarafu aliwasha taa na kuchukua kifagio ili akapata kuitafuta ile sarafu moja. Kwa hivyo siku ya leo, kama ulikuwa unaenda na njia za Mungu na ukapata kuziacha, Mungu anakutafuta. Aliwacha kila kitu akakuja duniani kwa mfano wa mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo, ili akutafute ukapata kumrejelea. Maandiko yanasema ya kwamba malaika juu mbinguni wanafurahia wakati mmoja aliyekuwa amepotea anaporejea nyumbani. Kwa hivyo usijihukumu. Usijihukumu kwa sababu Mungu hakuhukumu. Kama vile yule mwanamke alitafuta ile fedha, hivyo ndivyo Mungu anavyotafuta nafsi yako asubuhi ya leo. Na ndio kwa maana unasikia sauti zetu tukikwambia ya kwamba Mungu anakupenda, tukikwambia kwamba Mungu anakujali. Kuna mfano wa tatu unaoelezewa katika kitabu cha Luka 15. Nao ni mfano wa mwana aliyepotea. Kuna baba mmoja aliyekuwa na wana wawili, na yule mwana mdogo akasema ya kwamba anataka apewe urithi wake. Naye baba kwa sababu ana upendo akawapatia urithi wao. Naye yule mdogo akaacha, akaona ya kwamba ana mali, ana fedha, akaacha upendo wa baba yake na kwenda kukula zile pesa, kukula ile mali. Na wakati alipotoka katika upendo wa baba yake, akaenda katika nchi ya mbali. Na kule nchi ya mbali kukawa kuna kiangazi. Na katika ile hali ya kiangazi akawa amepoteza, amemaliza pesa. Kwa hivyo akatafuta kazi na akapata kazi. Na ile kazi ilikuwa ni kazi ya kulisha nguruwe. Wakati alipokuwa akilisha nguruwe akawa hana chakula na akawa anakula chakula cha nguruwe. Huyu mwana alikuwa ametoka katika ulinzi na upendo wa babaye, na akafikiria ya kwamba akienda mbali ataenda kuponda maisha, ataenda kufurahia. Lakini ukweli ni kwamba unapotoka katika upendo wa mlinzi unaenda kukaa na njaa. Huu mlinzi ni Mungu. Yesu anakupenda. Wewe uliyekuwa katika kanisa, wewe uliyekuwa unampenda Mungu.
Mungu, na kwa njia moja au nyingine ukaona huu wokovu ni ufala. Nimekuja kukuelezea ya kwamba katika ulinzi wa Mungu ndiko kunacho kila kitu. Wakati unapotoka katika ulinzi wa Mungu, unapata kiangazi, unapata njaa. Yule mwana alikaa akajiwaza akasema, babangu ana watumishi na wale watumishi wanakula na wanakunywa. Akasema nitarudi nyumbani, niambie baba yangu usinifanye kama mwanao, nataka unifanye kama mmoja wa hawa wafanyikazi wako. Naye baba alipomwona kwa umbali akamkimbilia na kumkumbatia, akampatia busu na kumvisha. Naye mwana akaambia babake, mimi sistahili kuitwa mwana wako tena, maana nimetenda dhambi, nimekukosea na nikakosea Mungu. Lakini babake hakutaka kusikia hiyo hadithi. Aliwaambia wale wafanyikazi, nendeni mkalete mbuzi, mumchinjie huyu mwana wangu, kwa sababu alikuwa amepotea na sasa amerejea. Alikuwa amefariki lakini sasa amefufuka. Na hivyo ndivyo nakuambia asubuhi ya leo, unapoelekea kazini ama shuleni, ya kwamba kama ulikuwa unamjua Mungu na ukaziacha njia za Mungu, Baba anakutamani urejee nyumbani. Na hata kama unajua kwamba yale mambo uliyotenda ni kweli yanaumiza, lakini kama yule baba, Mungu anasema ulikuwa umepotea lakini sasa umerejea, na anatamani akakuvisha, anatamani akakulishe, anatamani akakupatia furaha. Wakati yule mwana alikokuwa huko katika nchi ya mbali. Huo ni mfano wa kuwa mtu asiyekuwa katika ulinzi wa Yesu anajiweka katika madhara mengi. Kama yule mwana angeendelea kukula na nguruwe, angepata magonjwa na labda afe. Kwa hivyo wewe uliyetoka katika ulinzi wa Mungu, ya kwamba unafikiria kwamba kule kuna amani, lakini ukijitazama kusema kweli hakuna amani. Ukijitazama kusema kweli unakula na nguruwe, lakini Baba anakusubiri, anaomba ukamrejelea, kwa sababu kwake kuna ulinzi, kwa sababu kwake kuna shibe, atakulisha, hautakaa njaa, na pia atafanya maisha yako yakawa maisha ya kupendeza. Kwa hivyo ni jambo rahisi tu kumwamini, kuamini Yesu na kuamini upendo wa Mungu, ya kwamba alimtuma Yesu akafa msalabani. Ni kama yule kondoo aliyechinjwa na yule baba wake mwana aliyepotea, ili ukapata kukula, ukapata kukunywa, ukapata kuishi maisha ya afya. Kwa hivyo mrejelee Mungu asubuhi ya leo. Mrejelee Mungu asubuhi ya leo. Labda ulikoenda unakula chakula ambacho hakikupatii afya, na imefikia mahali hata hauna amani. Umejaribu madawa, umejaribu mambo mengi ili kupata amani, na hiyo amani hauwezi ipata nje ya Yesu. Kwa hivyo asubuhi ya leo naomba ukampatia Yesu nafasi, ukarejea nyumbani, kwa sababu Mungu anatamani urudi. He's waiting for you to come back to his love. He's waiting for you to come back to his care, because he created you and he loves you. Hakuna mzazi anayezaa mwana na anafurahia yule mwana akiteseka. Hivyo hivyo ndivyo Mungu atakavyofurahi wakati utakapoishi maisha ya furaha, maisha ya amani. Naye anakuambia njoo kwangu, njoo kwangu. Na kuja kwake ni rahisi sana, ni kumwamini Yesu, kuamini neno lake, kukiri kwa ulimi wako, nawe unapata kuokoka. Kwa hivyo ningependa urudie hili ombi nyuma yangu ili ukapata kumpokea Yesu. Na kama ulikuwa umerudi nyuma, naomba ukakubali upendo wa Mungu. Huwa ninasema ya kwamba once a son always a son, once a daughter always a daughter. Kwa hivyo kama ulikuwa umeokoka na ukarudi nyuma, wewe ungali mwana, ni vile tu umepotea. Kwa Kwa hivyo rejea tu kwa upendo wa Mungu, naye atafanya maisha yako yakapendeza. Kwa hivyo rudia nyuma yangu ili upate kumpokea Yesu. Baba, ninapokea upendo wako. Asante kwa kumtuma Yesu akafa msalabani na akafufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Nimepokea msamaha wako, nimepokea neno lako, nimepokea uponyaji na nimeokoka. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa hawa ambao wamekurudia, hawa ambao walikuwa wameziacha njia zako. Asante kwa sababu wewe ni mwenye upendo na umekuwa ukiwasubiri warudi, na asubuhi ya leo ama mchana huu umewakaribisha tena nyumbani. Ninakushukuru kwa sababu utawadumisha, ninakushukuru kwa sababu utawaponya, ninakushukuru kwa sababu umewaweka huru. Wale ambao ni wagonjwa na waombea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ulituambia kwamba tukawaponya wagonjwa na tukafufua hata waliokufa. Ninakiri, ninaamrisha hayo magonjwa ambayo yanakandamiza hawa wanaonisikia, ninawaombea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninasema ni asante kwa sababu umetenda hayo na hata mengi umetenda katika Kristo. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Jina langu naitwa Lizz. Tuko katika kanisa la Jubilee Christian Church, iko pale Roasters. Under mchungaji ama Pastor Morris and Pastor Pauline Gasheru. Karibu sana na ubarikiwe, uwe na mchana mwema. Na wewe uliye katika YouTube unaweza angalia huu ujumbe katika channel yangu Lizz Shama Gifts. Mungu akubariki. Amen.